Ni tofauti mjomba.
Kwa namna ambavyo umemwona striker wenu mzungu ambaye alikuwa anatajwa sana, unamzungumziaje?
Usinitajie bwana huyo mzungu mimi.
Kwa nini
Usinitajie mzungu mimi bwana. Usinitajie mzungu. Si tunataka wamtoe leo wamlete Manzoki. Tunamtaka Manzoki sisi. Hatumtaki mzungu.
leo ni mara ya pili amecheza, lakini amecheza kwenye Simba Day na leo.
Babu, umepewa kuna nafasi imetokea pale, basi onesha kama kweli wewe mtu umetoka Ulaya. Uoneshi kabisa rafiki yangu. Manzoki pale kashatunyanyua. Mimi naomba tu huyu mzungu wamrudishe. Wamrudishe alipotoka. Wavunje mkataba tu kwa Manzoki, kwani kitu gani?
Sasa baada ya hapa sasa unaiona wapi timu yako? Maana msimu tayari ndio umeshaanza hivi.
Kwa Simba hii itakuwa kama mwaka jana tu. Ndio yale yale tu mwaka jana yale, tunafurahishwa tu na msemaji wetu Ahmed Ally. Tunafurahia, njoeni njoeni, tunakuja ndo namna vile aibu tu kila siku mtu mwenyewe. Alafu kinachonyuma mimi kila siku kwani atufunge Mayele tu. Yeye finali atufunga yeye, ndio hicho kinachonyuma mimi.
Nasema hivi, Fiston Mayele kama ili kombe wamemuundia yeye. Kwanza unamzungumziaje Fiston Mayele na yale magoli alivyokuwa anafunga, ulikuwa na hali gani? Kwa sababu ngoma imeisha, umekaa chini.
Mayele namsifia. Ni muuaji wa Tanzania. Wa Tanzania.
Hawajasikia vizuri.
Namuita ni muuaji wa Tanzania. Ni muuaji wa Tanzania, anaweza, anajua kujiposition. Kwa sababu nimemwona ile goli la pili. Yule wewe beki Otara anaona kabisa mtu anakuja, anategea offside. Hakikisha kwanza. Ndio baadaye ukacheza na lazima ina refa, toa kwanza. Wewe unamwacha mtu nyema Mayele, muuaji wa Tanzania anajulikana. Ukimwachia upenyo anakuua. Anakuua.
Unamzungumziaje mchezaji wao mpya Aziz Ki kwa namna alivyocheza leo?
Anajua. Aziziki anajua.